Miji hii ya Kenya pamoja na nje, pale ambapo tunakubaliwa huwa tunahubiri ukweli huu. Kwa hivyo leo ningependa kuendeleza somo ambalo ni la afya ikiambatana pamoja na somo la familia. Kwa hivyo leo nitafundisha masomo yote mawili kwa pamoja. Kwa hivyo ningependa tuanze na utaratibu wa Mungu ili tuanze mafundisho yetu. Nisomee Timotheo wa kwanza 2:1 ili tuanze,
Biblia inasema hivi.
kwa sababu hatuna muda wa kupoteza, ndio maana tunaenda haraka. Hebu soma.
Biblia inasema basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote.
Basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani sifanyike kwa ajili ya watu wote. Kwa hivyo Mungu anahitaji maombi na sala kabla ya jambo lolote. Mungu anahitaji uombe, uanze na maombi ili apate kukufanikisha katika jambo lako ama mambo yako ambayo unataka kuyatenda. Kwa hivyo na sisi ili tuanze vipindi vyetu lazima tuanze na maombi ndio tuingie kwa masomo ama kwa somo la kwanza. Tunaomba. Asante Mwenyezi Mungu uishiye mahali pa juu, tunakushukuru maana umetupa uhai na umetuongoza tena katika siku ya leo tumefika sehemu hii. Tunaomba wote ambao wanasikia sauti hii wapate kuelewa na maandiko ili wapate kunasuliwa kutoka kwa mitego ambayo mwovu amewafunga ambaye ni shetani. Tujalie neema yako, tukumbushe yote ili tupate kuyafundisha jinsi wewe mwenyewe ungeyafundisha kama ungekuwa hapa. Ni katika Kristo tumeomba na kuamini.
Amina.
Amina. Sasa ningependa nianze somo na somo hilo linaambatana sako kwa bako na somo la afya pamoja na la familia. Leo hii familia nyingi zimekuwa na matatizo mengi kwa sababu wameachana na maagizo ya Mungu na wameanza kufuata nia zao wenyewe, na nia hizo zimeletwa na mwovu shetani ili apate kuwatoa katika ukweli wa Mungu ili wasije wakapata uzima siku ya mwisho, ili wasije wakapata uzima siku ya mwisho. Kwa hivyo tumeleta ujumbe ili tupate kuwanasua. Wengi wanapotuangalia wanatuona ni vimutu tu vidogo, wanafikiri hatuna elimu. Kwa hivyo wengi huwa wanapenda kuona wale wachungaji ambao wako na miili mkubwa na wanaongea angalau Kiingereza na kwa vitu vingine, lakini sisi pia Mungu ametuchagua, maana katika Kristo anachagua mambo yaliyo maovu kuaibisha. Msomaji, nipe 1:26 kitabu cha Wakorintho wa kwanza.
Mwalimu,
Kwa hivyo sisi tumeleta ujumbe. Wewe ukiangalia kimo, uangalie hivyo unaangalia bora. Sisi tumefikisha ujumbe. Sisi tumefikisha ujumbe. Kwa hivyo Mungu anachagua mtu yeyote ambaye ako na nia ya kumtumikia. Hebu soma tusikie.
Biblia inasema hivi, maana ndugu zangu,
Inasemaje? Maana ndugu 1:27.
27 nasema, bali Mungu aliyechagua mambo mapumbavu ya dunia
Bali Mungu aliyachagua mambo mapumbavu ya dunia
awaibishe wenye hekima, wenye hekima.
awaibishe wenye hekima. Halafu
Tena Mungu alivichagua vitu dhaifu vya dunia
tena Mungu alivichagua vitu dhaifu vya dunia
ili aviaibishe vyenye nguvu, vyenye nguvu.
ili aviaibishe vyenye nguvu. Inaendelea,
Tena Mungu alivichagua vitu vinyonge vya dunia,
vitu vinyonge vya dunia
vya dunia na vilivyodharauliwa,
na vilivyodharauliwa.
naam vitu ambavyo haviko, vibatilishe vile vilivyo.
Kwa hivyo kulingana na Mungu, angalii vile unaonekana, bora tu unakubali ukweli wake, ana budi kukutumia. Kwa hivyo na sisi unapotuangalia usione tu ni vijana ama ni vimutu tu havina afya ile yenye wewe unaita afya, lakini katika ujumbe wa Mungu tumekabidhiwa. Paulo hakuwa mnenaji mzuri, lakini kwa elimu ya Mungu alikuwa na elimu, alikuwa na elimu. Msomaji, 11:6 kitabu cha Wakorintho wa pili.
Mwalimu,
Wakorintho wa pili 11:6.
Ili niingie kwa somo sasa rasmi lenye ningependa kufundisha kwa dakika chache. Yule ambaye atafaidika afaidike, yule ambaye litakuwa ushuhuda liwe, maana ni njia mbili tu, hizo ndizo injili inaenda kwayo. Hebu soma.
Wakorintho wa pili 11:6 inasema, lakini nijapokuwa mimi ni mtu asiyejua kunena,
Inasemaje? Ijapokuwa mimi ni mtu asiyekunena. Paulo kwa kipindi chake alikuwa anaonekana kama mtu asiyejua kunena, lakini anasema, endelea.
inasema hivi, lakini ijapokuwa mimi ni mtu asiyejua kunena, hii si hali yangu katika elimu, hii si hali yangu katika elimu
Eti kwa hivyo katika elimu Paulo alikuwa na elimu ya hekima ya Mungu.
ya Mungu.
Kwa hivyo hata sisi tusipojua kunena, wewe sikiliza elimu ambayo tunakupa inatoka kwa maandiko. Wewe fuatana na elimu ambayo inatoka kwa Mungu. Sasa jana nilifundisha mambo ya familia, na vile tunajua familia iko na mambo mengi. Vile tunajua familia iko na mambo mengi, tukiendelea kufundisha kwa mwezi mzima mambo hayo yataisha, maana ni mengi na Mungu alijafunua. Kwa hivyo tunaenda hatua kwa hatua, na kulingana na vile Mungu ataturuhusu tupate kunena, muda huo ndio tutakaotumia. Leo hii watu wengi wanakuwa na mashida katika jamii kwa sababu wameondokea ukweli, wameondokea ukweli, yaani wamekuwa photocopy, kwa maana wametoka kwa original, mwelekeo original ambao Mungu alipeana, wameacha, wameanza kufuata photocopy ya shetani, wameanza kufuata photocopy ya shetani. Sasa leo ningependa nizungumzie changamoto hizo zinaletwa na nini? Changamoto hizo zinaletwa na nini? Msomaji.
Mwalimu,
Sasa nipe Zaburi 139 aya ya 14. Kwa nini leo familia nyingi zimekumbwa na majanga na mbalimbali? Kwa nini leo hii waume wengi wame kurukwa vichwa? Wamama wengi kwa nini leo hii wamekataa ndoa, wameenda kuishi peke yao? Napata mtu anasema ako single lakini ako na watoto. Niko single, niko single, lakini unashindwa watoto alitoa wapi? Sasa tunataka kuchambua kwa Biblia tujue kwa nini hayo yote yanatendeka. Soma tusikie msomaji.
Biblia Takatifu inasema hivi, nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha.
Biblia inasema tunafaa. Daudi anasema nakushukuru kwa sababu nimeumbwa kwa njia ya ajabu na ya kutisha. Kwa nini? Endelea.
Matendo yako ni ya ajabu na nafsi yangu yajua sana.
Kwa hivyo Daudi ambaye anaelewa yule ambaye alimuumba, anasema anashukuru Mungu maana ameumbwa kwa ajabu na kwa njia ya ajabu. Lakini leo hii unaona wale ambao wameumbwa na Mungu wanaanza kumkosoa, wanaanza kutoa Mungu makosa. Leo hii unapata mtu alizaliwa hakuwa na nywele imesukwa, lakini leo hii anasuka. Unapata mtu alizaliwa na afya yake njema, lakini afya hiyo na mwili huo ameubadilisha, ameweka mambo mengine. Lakini katika maandiko wale ambao walielewa vile waliumbwa wanashukuru. Msomaji, rudia andiko.
Inasema hivi, nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha.
Hebu rudia.
Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha.
Kwa hivyo mtu yeyote ambaye anamfahamu Mungu anafaa shukuru jinsi alivyo huu, hafai kumkosoa Mungu.
Alivyoumbwa, Kumkosoa Mungu.
Kwa hivyo wale ambao hawamjui Mungu leo hii wanamkosoa Mungu, leo hii wanamkosoa Mungu. Msomaji, uko na watoto wako kwako Mtoto wako wale ambao uko na wao, kuna mwenye alizaliwa akiwa na pete kwa masikio?
Mwalimu, kabisa. Hapana.
Kuna mwenye alizaliwa akiwa amesukwa?
Hapana.
Kwa nini leo hii watu wanasuka na wanaweka pete kwa masikio? Kwa sababu hawajamjua yule ambaye aliwaumba, hawajamjua yule ambaye aliwaumba. Leo hii ukiwa na mke, vile gharama ya maisha imekuwa hivi, wewe unafaa utafute chakula, unafaa utafute pesa ya mavazi, unafaa utafute school fees, bado unapata mwanamke huyo bandia. Maana tumeona wale ambao wameumba na Mungu hawanafaa kumshukuru jinsi alivyowaumba. Sasa unapata naye anahitaji tena pesa ya kuenda saluni, anahitaji pesa ya kupaka uwanja.
Utaendelea kukaa naye msomaji?
Hapana.
Vile hali iko hivi. Kwa hivyo ikiwa wewe ni mtu ambaye unamfahamu Mungu, unafaa kumshukuru kwa jinsi alivyokuumba. Kwa hivyo wanaume na wanawake wa leo wengi wao ni bandia. Kwa nini? Wameanza kumkosoa Mungu, wameanza kumkosoa Mungu jinsi alivyowaumba. Msomaji, hebu nipe Warumi 9:19.
Mwalimu,
Nipe Warumi 9:19. Kwa hivyo leo hii wale ambao wanalia katika familia zao ni wale ambao walioa wake bandia, ni wale ambao waliolewa na wanaume bandia. Hao ndio wanasumbuka, maana wanataka kujifanya kile ambacho Mungu hakutaka wakifanye. Kwa hivyo wanamkosoa Mungu, na punde wanapoenda katika makanisa yao na kumuomba Mungu, Mungu hawezi akawasikia. Kwa nini? Wametoka, wameenda kinyume na mapenzi yake na maagizo yake. Hebu soma tusikie.
Biblia inasema hivi, basi utaniambia, mbona angali akilaumu?
Basi utaniambia. Kwa hivyo wale wote ambao leo hii wamejipamba miili yao zaidi ya vile walivyoumbwa. Maana tunaona Daudi anashukuru Mungu, maana Mungu alimuumba kwa njia ya ajabu, na Mungu alipoumba aliona vyote vimekuwa sawa, aliona vyote vimekuwa sawa. Msomaji, hebu nisomee kwanza 1:31 kitabu cha Mwanzo.
Mwalimu,
Maana Mungu kwa vitu vyote alivyoviumba aliona vimekuwa sawa, vinapendeza. Lakini leo hii unapata kila ambacho kimeumbwa tena kinataka kukosoa, kinataka kumkosoa yule ambaye aliumba na akaona vyote viko sawa. Soma.
inasema hivi, Mungu akaona kila kitu alichokifanya,
Mungu akaona kila kitu alichokifanya
na tazama ni chema sana, chema sana,
na tazama ni chema sana. Kwa hivyo kitu ambacho kimetokana kwa mkono wa Mungu ni chema sana.
chema sana,
Na tumeona Daudi anashukuru Mungu maana ameumbwa kwa njia ya ajabu na ya kutii.
ya kutisha.
Lakini leo hii unaona mwanamke alizaliwa ako na afya yake, Mungu alimuumba hivyo, lakini zaidi ya hapo anaanza tena kuongeza mambo mengine kwa maisha yake. Halafu mwanaume ambaye naye haelewi mambo ya Mungu, unapata anaanza kuona huyu ambaye amejipodoa zaidi ya vile aliumbwa na Mungu, huyo ndiye anafikiri ni mke. Kwanza nisomee ile 9:19 msomaji. Baadaye nikuonyeshe wale ambao walikimbilia au ambao ni bandia, vile wanaishi kwa manyumba yao. Leo hii wao ndio wengi wao wameoana, ndio wengi wao wameishia kuwa na msongo wa mawazo mpaka wamelazwa katika mahospitali, kwa sababu walichagua kitu bandia. Walipofika kwa nyumba ile rangi ikatoka. Sasa rangi ilipotoka ndio sasa wakaanza kuona mchoro yenyewe ya kile kitu, maana hawakujua kama hiki ni bandia. Sasa soma ile andiko msomaji.
Warumi 9:19 inasema hivi, basi utaniambia, mbona angali akilaumu?
Basi utaniambia mbona angali analaumu? Kwa hivyo leo hii Mungu anaendelea kulaumu wale ambao wameenda kinyume na vile alivyowaumba. Soma tusikie.
Inaendelea kusema hivi, kwa maana ni nani ashindanaye na kusudi lake?
Nani anafaa kushindana na kusudi la Mungu? Endelea.
La sivyo, ee binadamu, wewe u nani umjibuye Mungu?
La sivyo, binadamu, wewe u nani mjibuye Mungu?
Je, kitu kilichoumbwa kimwambie yeye aliyekiumba, kwani kuniumba hivi?
Je, eti
Kwani kuniumba hivi?
kwa hivyo ukiangalia wanawake wa leo ambao wameshuka, wamepaka wanja kwa midomo, ina maana wanaendelea kumuuliza Mungu, mbona ulituumba hii?
Hivi
Kwa hivyo walikuwa wanataka wapake wanja kwa midomo yao, walikuwa wanataka awapake hizo kiude, lakini Mungu bado anaendelea kulaumu, mbona kitu kinachoumbwa?
kwa midomo yao. Cudex.
Hebu rudia hilo andiko.
Inasema hivi,
Kwa hivyo wote ambao wanasikiliza mafundisho haya, wewe jua kama uko kanisani na bado maumbile yako umebadilisha zaidi ya vile Mungu alikuumba, bado wewe Mungu anaendelea kulaumu, Mungu anaendelea kukuuliza maswali. Usije ukafikiri ibada yako inakubalika na Mungu. Hebu soma tusikie.
Biblia inasema, je, kitu kilichoumbwa kimwambie yeye aliyekiumba,
Je, kitu kilichoumbwa kimwambie yeye aliyekiumba,
kwani kuniumba hivi?
kwani kuniumba hivi? Endelea.
Au mfinyanzi, je, hana amri juu ya udongo?
Je, kwa hivyo yule ambaye ni mfinyanzi ana amri, yeye akitaka kuumba ama kuponda ponda matope na ayafanye kile ambacho anataka. Hayo matope hayana ruhusa ya kuuliza kwa nini umenifanya hivi.
Na sisi wanadamu tuko hivyo kwa Mungu. Mungu ndiye aliyetuumba na akaelewa jinsi tunafaa kuwa. Kwa hivyo leo hii wewe ambaye unaendelea kutoa kile ambacho Mungu aliumba na ukaanza kuongeza mambo mengine, ina maana umeanza kujiundia Mungu wako. Umeanza kujiundia Mungu wako. Msomaji, hebu nipe 2:13 kitabu cha Hosea.
Mwalimu,
Wale wote ambao wameongeza vitu kwa miili yao, maandiko yanasema hiyo ndiyo miungu yao. Msifikiri nyinyi bado ni watu wa Mungu yule ambaye aliwaumba. Nyinyi sasa mmekuwa na Mungu wenu ambaye si yule ambaye aliumba kila kitu. Kwa hivyo hebu soma andiko tusikie.
Hosea 2:13 nasema, nami nitamwadhibu kwa sababu ya siku za Mabaali
Inasemaje? Nami nitamwadibu kwa sababu ya siku za mabahari
aliyowafukizia uvumba, hapo alipojipamba kwa pete masikioni, hapo alipojipamba kwa pete masikioni,
eti. Kwa hivyo Baali, Mungu wa Baali ndiye alikuwa anaabudiwa na watu wanavaa pete masikio, ndiye alikuwa anaabudiwa na watu waliovaa pete masikio.
masikioni,
Kwa hivyo leo hii ukiona watu wako na pete wamejipaka wanja zaidi ya vile waliumbwa, ina maana Mungu wao ni Baali, si Mungu wa mbinguni.
masikioni, Baali si Mungu wa mbinguni.
Endelea na andiko.
Inaendelea kusema hivi, na kwa fito asema Bwana.
Na kwa pito asema Bwana. Kwa hivyo leo hii familia nyingi zinateseka kwa sababu mwanaume ambaye hamjui Mungu aliangalia mwanamke kwa mapambo ya nje, yeye akafikiri amepata mke, akafikiri amepata mke. Sasa alipochukua wakakaa kwa nyumba, baadaye ile wanja yenye alikuwa amejipaka ikaisha na pesa ikakosa ya kununua. Sasa akaanza kuona sura halisi. Alikuwa amesuka, sasa pesa ya kusuka imekosekana. Sasa mke anataka pesa asuke, lakini mume hana uwezo huo. Sasa ile sura aliyoiona ilikuwa bandia, maana katika maandiko Mungu anaambia wanawake hawafai kusuka. Msomaji, hebu nipe 2:9 kitabu cha Timotheo wa kwanza.
Mwalimu,
Kwa hivyo waume ambao wanateseka leo hii ni wale walioa wake bandia. Sasa wake hawa wanapofika maada ya kugeuka na rangi zile ambazo walikuwa wamejipaka bandia zilipotoka, sasa mume akaona huyu sasa si mke tena. Sasa akaanza tena kuwa na tamaa kwa wengine ambao wako nje, ambao pia wanajipodoa jinsi alivyopata yule wa kwanza. Hiyo ndio maana yake leo hii mipango mingi ya kando iko. Hebu soma tusikie.
2:9 Timotheo wa kwanza nasema hivi, vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri,
Inasemaje? Hivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri.
ya kujistiri
Kwa hivyo wanawake kwa kweli kulingana na Mungu wanafaa kufunika miili yao, wanafaa kufunika miili yao.
miili yao, miili yao.
Leo ukipata mwanamke ako nusu uchi, ina maana huyu si mwanamke ambaye anamcha Mungu, huyu ni photocopy.
Anamcha Mungu ni fotokopi.
Na ukioa huyo, basi ina maana utaenda kukumbana na matatizo, utaenda kukumbana na matatizo. Maana yeye kila pitapo akiwa na mwili wake nje, ina maana atakuwa anashawishi wanaume wengi watakuwa wanamtamani, na hapo hapo ndipo ndoa yako itaanza kuangukia. Leo hii ukiangalia wanawake hawafai mavazi ya kustiri vile Mungu anaelekeza. Kwa hivyo ina maana hawa wamekuwa photocopy, sio original. Na kwa sababu wako photocopy, wewe ambaye uko na mke sampuli hiyo, ina maana hautakuwa na mtu ambaye mtaishi naye mumalize salama. Maana siku zote ukileta kitu feki inachukua muda mchache, akikusaidii inachukua muda mchache, inaisha nguvu. Hiyo ndio maana yake. Soma kwenda chini msomaji.
Inaendelea kusema hivi, pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele, si kwa kusuka nywele, si kwa kusuka nywele,
Pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, eti eti. Kwa hivyo leo hii Mungu naona anakataza mwanamke asisuke nywele, lakini leo hii karibu 90 ama 100% wote wanasuka.
nywele wanasuka.
Sasa vile uchumi iko hivi, ndio nikatangulia kusema wewe mwanaume unatafuta pesa ya chakula ama ni ya saruni? Unatafuta pesa ya chakula ama ni ya wanja? Unatafuta pesa ya chakula ama ni ya kujipodoa? Unapea mwanamke aende kujipodoa, eh? Ndio maana leo hii unapata mume anatorokea mashambani, mke naye anakimbia.
Kwa nini hawaelewani? Kwa maana walioana kwa njia ambayo haifai na hawakumzingatia Mungu ili awaelekeze katika maelekezo yake ya kuingia kwa ndoa. Sasa walipatana fotokopi. Sasa walipopungukiwa zile fotokopi, yaani zile ambazo walikuwa wamejipamba nazo zilipoondoka, sasa ndio wakaanza kuonekana mtazamo wao halisi, mtazamo wao halisi. Sasa mwanaume akaona huyu tena si mrembo, maana yeye aliona wanja. Msomaji, katika Biblia wale ambao walipaka wanja walikuwa watu wa aina gani?
Mwalimu,
Hebu nipe 9:30 kitabu cha Wafalme wa Pili. Wale ambao walipaka wanja wa Biblia walikuwa ni. Kwa hivyo ukiona leo mtu amepaka wanja, basi kulingana na mujibu wa huyo ni kahaba. Soma tusikie msomaji.
9:19 Wafalme wa Pili.
9:30 Wafalme wa Pili. Kwa hivyo wanaume wengi leo hii wanalia kwa familia zao, maana walioa makahaba kwa mujibu wa Biblia. Soma hilo andiko usikie.
Inasema hivi 9:30.
Wafalme wa Pili.
Biblia inasema hivi, hata Yehu alipofika Yezreeli,
Hata Yehu alipofika Yezreeli,
Yezebeli akapata habari.
Yezebeli tunajua alikuwa ni mwanamke kahaba, alipata habari. Alafu
Inaendelea kusema hivi, akatia uwanja machoni mwake, akatia uwanja machoni mwake.
eti na kwa mujibu wa Biblia katika historia ya Yezebeli tunajua alikuwa ni alikuwa ni kahaba.
Ni kahaba, ni kahaba.
Ukisoma 2:20 mpaka 22 kitabu cha Ufunuo unapata habari hizo. Kwa hivyo wanja wale ambao walitangulia kupaka walikuwa ni makahaba. Kwa hivyo wanaume ambao leo hii walioa wake ambao wamejipodoa zaidi ya vile walivyoumbwa, basi jua walioa makahaba, sio wake halisi ama sio wanawake halisi. Maana katika maandiko ukiangalia wale ambao wanaelewa vile waliumbwa, Daudi anasema anashangaa na anamshukuru Mungu kwa jinsi alivyoumbwa. Leo hii angalia wanyama, angalia wanyama. Msomaji, si unajua chui?
Mwalimu, kabisa.
Umewahi ona chui akienda kupakwa rangi zaidi ya ile Mungu alimpaka?
Hapana.
Si unajua zebra anakuwa na rangi ngapi?
Naam. Mbili.
Umewahi ona akijipaka rangi zaidi ya zile Mungu alimpaka?
Hapana.
Kwa hivyo saa hii mwanadamu na wanyama, ni nani anafaa fundisha mwingine kwamba ni Mungu alifanya hayo?
Wanadamu
Wanadamu ndio walipewa akili, lakini saa hii wamepotoka.
wamepotoka.
Kwa hivyo saa hii wale ambao hawajaenda kinyume na vile waliumbwa, hao ndio walimu wa wanadamu.
Wa wanadamu.
Nipe 12:7 kitabu cha Ayubu. Kwa hivyo leo hii wanadamu wanafaa kufundishwa na wanyama, maana wanyama wanaridhika vile waliumbwa. Lakini leo unapata mwanamke aliumbwa na ni mrembo kwa jinsi alivyoumbwa na Mungu, lakini kwa yeye anaona bado. Kwa hivyo hao ndio wamechangia leo hii dunia kuwa na changamoto nyingi na familia kutosimama. Hebu soma hili andiko tusikie msomaji.
Ayubu 12 mstari wa 7 inasema hivi, lakini sasa waulize hao wanyama,
Inasemaje? Sasa tunazungumza ama ningependa mwanamke ambaye amejipotoa zaidi ya vile alivyoumbwa. Sasa sikia andiko vile linakwambia, soma tusikie.
lakini sasa waulize hao wanyama,
Lakini sasa waulize hao wanyama nao watakufundisha.
nao watakufundisha.
Endelea.
Inasema hivi, na nyuni wa angani, nao watakwambia.
Umeona chui aliumbwa na madoadoa yake, hajawahi kipaka rangi zaidi ya ile Mungu alimpaka. Tunaona zebra vile aliumbwa na Mungu, ako vile alivyoumbwa na Mungu. Lakini leo hii mwanadamu ambaye alipewa akili aongoze wanyama hao, yeye ndiye amepungukiwa, yeye ndiye amepungukiwa. Kwa hivyo hayo ndio baadhi ya mambo ambayo yanasambaratisha familia nyingi, yanasambaratisha familia nyingi leo hii, maana watu wamegeuka na kuacha njia ambayo Mungu aliwaumba nayo na kufuata njia hiyo, wameingia kwa njia ambazo Mungu hajaelekeza, kwa njia ambazo Mungu hajaelekeza. Unapata wanaenda kuabudu Mungu na bado wako na miungu yao, lakini hawajui. Msomaji, hebu nipe 35 anza aya ya kwanza kitabu cha Mwanzo usikie baada ya Yakobo kuambiwa aende kuabudu Mungu.
Mwalimu,
Uone kama wale ambao alikuwa na wao walikuwa wamejipodoa na walikuwa wameweka vitu kwa miili yao zaidi ya vile walivyoumbwa. Yakobo vile alijua anaenda kumwabudu Mungu wa kweli, aliwaambia toeni hii miungu yenu ndio tuende kwa Mungu wa pekee.
Sasa hiyo ni miungu watu leo hii wameweka. Hebu soma ile ndugu msomaji.
Biblia inasema,
Najua mtu anaweza fikiri eti ni mimi naongea na ni Biblia ndio imeandika. Soma.
inasema hivi, Mungu akamwambia Yakobo,
Mungu akamwambia Yakobo,
ondoka, panda uende Betheli,
ondoka upanda uende Betheli, ukakae huko,
ukakae huko, ukamfanyie Mungu madhabahu huko,
ukamfanyie Mungu madhabahu huko.
yeye aliyekutoa ulipomkimbia Esau ndugu yako.
Endelea.
Yakobo akamwambia watu wa nyumbani, Yakobo akawaambia watu wa nyumbani mwake
Yakobo akamwambiaje? Baada ya Yakobo kuambiwa aende Betheli ili amfanyie Mungu madhabahu, wamfanyie ibada. Sasa aliwaambia watu wa nyumbani mwake, aliwaambia nini?
na wote waliokuwa pamoja naye, ondoeni miungu migeni iliyoko kwenu, ondoeni miungu migeni iliyoko kwenu
Eti kwa hivyo watu hawa walikuwa na miungu migeni iliyokuwa kwa hiyo miungu migeni walikuwa nayo ilikuwa nini?
kwao.
Endelea.
Inaendelea kusema, inasema hivi, mjisafishe mkabadili nguo zenu,
Inasemaje? Mkajisafishe mkabadili nguo zenu.
tuondoke tupande kwenda Betheli, nami nitamfanyia Mungu madhabahu huko, yeye aliyenisikia siku ya shida yangu, akawa pamoja nami katika njia yote niliyoiendea.
Endelea tusikie hii miungu ambayo walikuwa waondoe ilikuwa ni gani? Endelea.
Nao wakampa Yakobo miungu migeni yote,
Nao wakampa Yakobo miungu migeni yo.
migeni yote,
Wakampa Yakobo miungu migeni yo.
migeni yote iliyokuwa mikononi mwao.
Endelea. Miungu hiyo ilikuwa gani? Endelea.
Inasema hivi, na pete zilizokuwa masikioni mwao, na pete zilizokuwa masikioni mwao,
Eti kumbe miungu migeni yenye walikuwa nao ni pete pamoja na mambo mengine yalikuwa kwa miili yao.
kwa mili yao,
Kwa hivyo waliondoa pete pamoja na mapambo mengine walikuwa nao kwa miili yao, ndio wakaenda kumwabudu Mungu.
kwa mili yao, kumwabudu Mungu.
Lakini leo unapata mtu anasema yeye ni Mkristo, yeye ni Mkristo na anasema mimi ni mwanamke, mke wa pasta, lakini ameshuka ameweka pete. Lakini Yakobo alipoambiwa aende kumwabudu Mungu, ilibidi waondoe mapete, maana ilikuwa ni miungu, maana ilikuwa ni miungu. Kwa leo hawajasoma Biblia, wako na Mungu wao, badala waabudu miungu hiyo. Sasa tena wanaenda mahali kukutana wakidanganya wengine kwamba wanaenda kuabudu Mungu wa kweli. Kwa hivyo ni machukizo tu. Kwa hivyo ina maana, ndio maana leo hii hata watoto imeshindwa kulea watoto. Maana watoto wanafaa kufundishwa na wazazi wao. Watoto wanafaa kufundishwa na wazazi wao ambao ni wacha Mungu. Msomaji, hebu nipe 6:7 kitabu cha Kumbukumbu la Torati.
Mwalimu,
Kwa hivyo ikiwa mama na baba wamwelewi Mungu, ina maana hata watoto wao hawatajua kitu. Leo hii ukiangalia ulimwengu wa sasa, watu wengi wakiambatana mpaka hawa wanaita jinsi wamepotoka vile hujawahi ona hata hapo kizazi cha nyuma. Yaani wanaelekea kuvaa viatu vya Sodoma na Gomora, kwa sababu wameacha kufuata maandiko na kuelewa Mungu mapenzi yake ni yapi. Wameanza kufuata nia zao wenyewe. Wameanza kufuata nia zao wenyewe. Tusome tusikie.
Kumbukumbu la Torati 6:7 inasema, nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii.
Inasemaje? Nawe Musa aliambiwa awaambie Waisraeli. Aliwaambia Waisraeli, Mungu alimfundisha hivi. Kwanza anza aya ya 4 msomaji.
Inasema, sikiza ee Israeli,
Sikiza ee Israeli, Bwana Mungu wetu.
Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja,
Kwa hivyo Musa alifundisha watu Mungu wetu ni mmoja, Mungu wetu ni mmoja, na akaambia watu na wao waendelee kufundisha watoto wao kwamba Mungu wetu ni mmoja.
ni mmoja, ni mmoja, ni mmoja.
Leo hii unapata watu wanajiita ni Wakristo, badala wafundishe watu kwamba Mungu wao ni mmoja, wanawafundisha Mungu wa kigeni. Na hapo ni kwa sababu wamedanganywa na shetani. Najua shetani yeye anaelewa Mungu ni mmoja. Shetani yeye anaelewa Mungu ni mmoja, lakini anataka atoe watu kwa Mungu wa kweli. Kwa hivyo waliambiwa wazazi wa zamani, msomaji, hebu soma aya ya 7 hapo sasa tusikie.
Mwalimu, inasema hivi, nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii,
Kwa hivyo watu hao walikuwa pia waendelee kufundisha watoto wao kwa bidii kwamba Mungu wetu ni mmoja.
ni mmoja, na kuyanena uketipo katika nyumba yako, na utembeapo njiani na ulalapo.
Endelea. Kwa hivyo wazazi wanafaa kufundisha watoto wao kila kuchao wanapoamka na wanapolala. Lakini ikiwa wamjui Mungu, wanaweza wakawafundisha?
Hapana,
Hawawezi wakawafundisha. Pia watoto wao hawawezi wakatakaswa. Msomaji, hebu nipe 12, nipe 7, nipe 7:12, kitabu cha Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa kwanza 7 aya yake ya 12. Maana ikiwa baba na mama hawamjui Mungu, ina maana hata watoto wao kutakaswa ni vigumu. Ndio maana leo hii unaona watu wanaanza kulia eti kuwa na vipindi kichukua watoto kanisani, unachukua watoto kanisa ambao hata Mungu hajui. Msomaji, soma hilo andiko kwanza ndio niwaonyeshe leo hii kwamba watu wanaenda kanisa ambao Mungu hajui na wanasema wanataka kumuomba Mungu na wajibu. Kwa hivyo watu wameondoka kwa msingi wa Mungu wa pekee, wameanza kuingia kwa mafundisho mbalimbali. Kwa hivyo leo hii kanisa hili lipone na dunia ipone, kanisa linaanzia ndani ya familia. Kusoma hili andiko kwanza ndio tuingie.
Wakorintho wa pili
7 anza 15.
15 inasema hivi. Inasema, na mapenzi yake kwenu yamekuwa mengi kupita kiasi.
12 inasemaje?
12 inasema hivi, basi ijapokuwa naliwaandikia, sikuandika kwa ajili yake yeye aliyedhulumu.
Sasa nisomee 11.
11 inasema,
Angalia 11:15. 11:15 hiyo Wakorintho wa kwanza.
Biblia inasema, basi si neno kubwa.
Hebu angalia 14:15.
Wa kwanza. Wakorintho wa kwanza 14:15. Inasema hivi, imekuwaje basi?
Inasemaje?
Nitaomba kwa roho, tena nitaomba kwa akili pia.
Nitaomba kwa roho, tena nitaomba kwa akili.
Kwa akili pia.
Kwa hivyo ukitumia akili unafaa ujue Mungu wa kweli na Mungu bandia ni yupi, si ni hivyo?
Kabisa.
Ukitumia akili sawa sawa, maana katika Wakorintho wa kwanza 15:34 tunaambiwa tutumie akili zetu. Tumeona Daudi anasema anamshukuru Mungu kwa vile alivyomuumba. Kwa hivyo na sisi tunapotumia akili zetu sawa sawa, tutaelewa tulitoka wapi na yule ambaye alituleta katika ulimwengu huu ni nani. Yule ambaye alituleta katika ulimwengu huu ni nani? Sasa leo hii familia nyingi zimeathirika kwa sababu watu hawamjui Mungu wala hawajui kanisa la kweli linaanzia wapi. Msomaji, nipe 18:20 Mathayo.
Mwalimu,
18:20 Mathayo. Kanisa linaanzia ndani ya nyumba yako. Kanisa linaanzia ndani ya nyumba yako. Kwa hivyo ikiwa kwa nyumba yako wewe kama mzazi hujui kanisa la kweli ni lipi na linaanza aje, ina maana hata ukienda huko kwenye mnakusanyika ukajua kama ni unakusanyika kwa uongo ama unakusanyika kwa ukweli. Kusoma tusikie.
Biblia inasema hivi, kwa kuwa walipo wawili watatu
Yesu alisema walipo wawili au watatu
wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo katikati yao.
Kwa hivyo Yesu anapoongea mambo hayo anaashiria familia iliyoanzishwa na Mungu ambaye ni Adamu na Hawa. Maana Adamu na Hawa ndio walipoumbwa, ndio ibada, siku ya ibada ikawekwa. Kwa hivyo Yesu anasema walipo wawili watatu, hapo niko katikati yao. Ina maana mume na mke ndio wanaanzisha kanisa la kweli la Mungu. Mume na mke, mtu wa tatu anakuwa ni mtoto waliyebarikiwa naye. Kwa hivyo ikiwa watu wa leo hawajui kanisa linaanzaje, ina maana hata kumjua Mungu wa kweli itakuwa ngumu. Na kanisa hilo Mungu ameliweka ni kanisa moja, sio makanisa mengi, sio makanisa mengi. Msomaji, hebu nipe 16:18 nikienda kumalizia kwa sababu ya muda, ili nimkabidhi kipaza sauti mnenaji mwingine.
Mwalimu,
Kwa hivyo tuko na mambo mengi ya kufundisha, muda ndio mchache. Hebu soma tusikie.
Biblia inasema, nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu.
Na juu ya mwamba huu. Kwa hivyo Yesu alijenga kanisa hakujenga makanisa.
Kanisa lake.
Leo hii makanisa mengi, na tumeona kanisa linaanza kwa wawili, watu wawili ama watatu. Kwa hivyo Yesu alianza kanisa. Kwa hivyo katika familia ambayo inamuelewa Mungu ndio inajua kanisa inaanzia nyumbani mwao. Wanaanza kufundisha watoto wao. Kama ni mume ambaye ni mcha Mungu, anaanza kufundisha watoto wake. Kama ni mke ambaye ni mcha Mungu, wanaanza kufundisha, maana wanamuelewa Mungu. Sasa msomaji, nipa andiko la mwisho, nafikiri dakika zangu zimeisha. Niangalie masaa. Ile masaa ni Soma, nisomee 3:18 kitabu cha Wakolosai. Wa wale ambao wanaelewa kanisa hili la Kristo ambayo ni moja na wanajua kanisa linaanza kwa nyumba, hao tu ndio watapona katika kuelekeza watu wa nyumbani mwao na kukomboa nyumba zao. Kwa hivyo vile tumeangalia kile ambacho kinachangia matatizo leo hii ni kwa sababu watu wengi leo hii ni fake. Wanaume leo hii wanataka kuwa kama wanawake, wanawake wanataka kuwa kama wanaume. Sasa wameacha kile ambacho Mungu aliwaumba wawe, wanataka kuwa kile ambacho shetani anawasawishi. Hebu soma hilo msomaji.
Wakolosai 3:18 nasema hivi: Ninyi wake, watiini waume zenu kama ipendezavyo katika Bwana.
Inasemaje? Ninyi wake watiini waume zenu Kwa hivyo wake katika Biblia wanaagizwa watii waume zao kama inavyompendeza katika Bwana.
Waume zao Katika Bwana.
Lakini wa leo hawatii, wengi wao wameingiwa na tamaa, yaani shetani amewaingia, na kwa sababu hawataki kusoma maandiko na hawataki kumjua Mungu wa kweli ni yupi, na hawataki kuenda sawasawa na mapenzi ya Mungu. Sasa shetani amepata nafasi katika akili zao. Kwa hivyo wamekuwa wajeuri, hawataki kuelekezwa na waume zao. Lakini katika maandiko Mungu alimpa mume uongozi. Kwa hivyo kwa sababu leo wamekuwa vichwa ngumu, ndio maana familia nyingi zimesambaratika na hakuna hata furaha katika familia hizo. Soma msomaji kwenda chini.
Inaendelea kusema hivi: Ninyi waume, wapendeni wake zenu, msiwe na uchungu nao.
Ninyi waume Kwa hivyo waume nao wanaambiwa wapende wake zao, si ndivyo?
Kabisa.
Ukiwa na upendo unaweza kuua mke wako?
Hapana.
Umewahi ona jogoo ikiua kuku ya kike?
Hapana.
Umewahi ona ng'ombe fahali akiua hii ng'ombe ya kike?
Hapana.
Lakini wanadamu leo unasikia mume ameua mke wake, mume ameua watoto wake. Sasa kati ya wanyama na wanadamu ni akina nani wako na upendo leo hii, msomaji?
Tengeneza hiyo thumbnail.
Ni wanyama.
Maana hakuna siku jogoo aliua bibi yake ambaye ni kuku ya kike. Lakini leo hii tunaambiwa katika Biblia mume apende mke wake na mke amheshimu mume wake. Lakini leo hii unapata wanauana. Kwa hivyo ina maana upendo huo hawana, upendo huo hawana. Hiyo ndio maana yaani changamoto na shida nyingi sio kwa familia, na shida nyingi sio kwa familia. Kwa hivyo ningependa kuachia hapo, ningependa kuachia hapo, maana katika mambo ya familia unaweza fundisha mpaka kesho, maana ni mambo mengi Mungu ameeleza katika maandiko. Kwa hivyo wacha niachie hapo, tutakuendeleza wakati mwingine tukiwa na nafasi. Wacha nimpe mwalimu mwingine aingie kwa kipindi cha pili cha siku ya leo.
Mbona hii vitu zinakatakata?
Aya, 1 2. Sawa sawa.
Je, wajua rafiki, sasa kinachoujia ulimwengu mikakati yake shetani hivi sasa imeshakamilika. Mfumo mpya sasa umeandaliwa utakaoongoza dunia nzima. Lengo lake shetani ni kuwateka wote wazitunzao amri za Mungu.
Naenda YouTube ingine nakataa kupata live.
Mitego imetegwa kila sehemu, watu wa Mungu tujihadhari. Mifumo ya utawala, biashara, vianda mali kubadilishwa. Mifumo ya elimu itabadilishwa, mifumo ya kidini itabadilishwa. Watakaokataa mabadiliko watapata mateso na kuuawa. Simama imara, mtu wa Mungu, jitenge Moja kikwazo kwao watu wake Mungu, hakuna kununua wala kuuza, wakati huo sasa ni karibu. Mitego imetegwa kila sehemu, watu wa Mungu tujihadhari. Mifumo ya utawala, biashara pia na mali kubadilishwa. Mifumo ya elimu itabadilishwa, mifumo ya kidini itabadilishwa. Watakaokataa mabadiliko watapata mateso na kuuawa. Simama imara, mtu wa Mungu, itetee imani hata mwisho. Simama imara, mtu wa Mungu, itetee imani hata mwisho. Mporomoko wa uchumi, jaribu kubwa kwa watu wa Mungu, kuunusuru uchumi huo, siku za kazi zitaongezeka, na ndipo watu wengi wataiacha imani yao na watapotea. Lakini yule mwenye kuvumilia, huyo ndiye atakayeokoka. Mitego imetegwa kila sehemu, watu wa Mungu tujihadhari. Mifumo ya utawala, biashara pia na mali kubadilishwa. Mifumo ya elimu itabadilishwa, mifumo ya kidini itabadilishwa. Watakaokataa mabadiliko watapata mateso na kuuawa. Simama mtu wa Mungu, itetee imani.
Simu iko na shida gani? Chukua
Ni habari gani zililetwa Sodoma usiku walipokuwa kwenye anasa, wakila kulewa, kuuza, kununua, kuabudu sanamu, kuiba, kuzini, mji huu utachomwa. Ondokana tamaa, msitazame nyuma, msije angamia. Kilio cha mji kimefika kwa Mungu, haumwagi hasira. Matajiri waliwakandamiza masikini bila huruma. Ufisadi, uuaji pande zote, walisahau Muumba wao. Walizala mali kubwa ndani, Pamoja na wanyama.
Wachana nayo. Hapo umeingia hapa, unaingianga hapa kwanza.
Waliteketea moto, majivu iliyobaki, ishara wala ni mauti.
Kuja hivyo bado utaingia hapo. Haya, rudi nyuma.
Akarudi kwenye anasa kawaida.
Sasa ningeendelea kidogo sasa.
Kutambua onyo lile ili kufika